Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 5 kwa uongozi wa mkoa wa Kagera kutoa maelezo kuhusiana na matumizi ya fedha za mradi wa ukimwi pamoja na utekelezaji wa ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inayoonyesha kuwepo kwa ubadhirifu katika ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa maagizo hayo alipotembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera katika siku ya tatu ya ziara yake mkoani humo, ambapo pia ametembelea kituo cha kupokelea wakimbizi cha Rumasi wilayani Ngara. Mwanahabari wetu Charles Mwebea na taarifa kamili.
Ya tatu ya ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Kagera, kwanza ni ugeni wa ghafla katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Nia ni kujionea hali halisi ya huduma zinazotolewa katika hospitali hiyo, lakini pia kuzungumza na watumishi wa afya kuhusiana na changamoto mbalimbali inayokwenda sawia na mipango madhubuti serikali ya awamu ya tano kuinua sekta ya afya hapa nchini. Katika mkutano wa pamoja na watumishi hao, Waziri Mkuu Majaliwa amesifu utendaji mzuri wa watumishi hao katika hospitali hiyo na kuwakumbusha wajibu wao, lakini pia akitoa siku 5 kupewa maelezo ya matumizi ya fedha za mradi wa ukimwi pamoja na kukemea ukiukwaji wa maadili unaofanywa na baadhi ya watumishi.
Tulileta fedha katibu tawala, hili ufuatilie hili, nataka pia matokeo. Tulileta bilioni 80 hapa kwa kila mtumishi shilingi 200,000 mbili. Nyewe mmetoa shilingi 80,000 80. RMO unajua, mganga mfawidhi unajua, katibu tawala fuatilia hili. Jua milioni 80 zimetumikaje. Nataka ripoti ya fedha hiyo. Tarehe 20 nipate taarifa ofisini kwangu Dar es Salaam. Meneja muuguzi yuko wewe. Wala watumishi wanagombana kila siku, wewe hutaki kuwachukulia hatua. Kwa nini? Mbele ya wagonjwa tena siku nyingine. Wajui?
Mkuu, nimeshakaa vikao vizuri.
Ushakaa naye. Josam yuko wapi? Josam yupo? Vumilia huko. Mnagombana nini nyie? Tena mnagombana mbele ya wagonjwa. Na wao wanajua. Nataka kuchukua hatua. Mnashangaa. Nimeajuaje?
Kisha ni utekelezaji wa ripoti ya CAG kuhusiana na jengo la wagonjwa mahututi.
Hapo nilipokuwa naenda hapo ICU, nimepita ile grade A ward. Kuna mgogoro wa milioni 40 pale. CAG ameandika ripoti, hujaifanyia kazi. Ile ripoti inaonyesha matatizo yaliyojitokeza pale. Sasa tarehe 20 ni siku ambayo unanipa taarifa ya milioni 40 za ile grade A ward na action iliyochukua according to taarifa ya CAG.
Katika safari yake kuelekea wilayani Ngara, msafara wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa unazuiwa na wananchi katika vijiji vya Nyakahura na Kasulo waliokuwa na mabango wakitaka kuzungumza naye kuhusiana na kero kadhaa wanazokabiliana nazo.
Kijiji kina mpango wa matumizi bora ya ardhi, lakini maeneo yote yaliyotengwa wamewabinafsisha wahamiaji haramu. Huwezi kupitisha mguu wala mbuzi wala kuchaja kuni. Ungepita huku mheshimiwa, unatembea kilomita 8 zina fence ni eneo la mtu mmoja. Kesho na kesho kutwa kama ulivyosema, hapa tunakuwa kama Kongo, kwa sababu 80% wenye ng'ombe maeneo haya ni wahamiaji haramu.
Kesho napita hapa saa 1:30 asubuhi. Niwakute hapa, nakuja na timu yote wilayani hapa. Maagizo yangu nitakuja kuyatoa hapa. Kama hiyo mijibu itachukuliwa.
Katika kituo cha kupokelea wakimbizi kutoka nchini Burundi kilichopo Rumasi nje kidogo ya mji wa Ngara, Waziri Mkuu anatoa onyo kwa baadhi ya wakimbizi wanaoingia katika makambi ya wakimbizi na silaha za moto.
Kama umekuja na kisu kikubwa, bunduki, kabidhi kwa afisa wetu hapa. Hatuhitaji silaha ya mtu yoyote Tanzania. Sisi silaha zinamilikiwa na watu maalum, sio kila mtu. Na nalizungumza hili, nyewe wenyewe lazima muwe askari namba moja wa kuhakikisha kwamba wote mnaokuja hapa hampigi na silaha.
Charles Mwebea, TBC, Kagera.